Yaani nguvu yote nitumie kwenda kukimbizana, alafu ikifika muda wa tendo sekunde tu chali. Why? Madam D. Leo nimekuja ili tumalize ile jambo letu, maana ile siku tuliishia njiani.
Hivi unajua unanipa wakati mgumu sana. Kwani usingeniacha tu nikaendelea na maisha yangu?
Tatizo siwezi kujizuia, kila nikikumbuka matukio yako kwenye sita kwa sita najikuta narudi. Hebu nione huruma basi, hata kidogo, nipe japo leo tu.
Nikwambie kitu baba, sawa kuhusu hilo.
Kwa hiyo unataka nitumie nguvu kukipata ninachokitaka, si ndio?
Kwa hiyo unaongea kwa ukali hivyo baba? Kwani mimi mkeo?
Okay. Wewe unijue mimi eh? Ninapotaka jambo langu wasifeli hata siku moja. Wewe bado mwanamke wangu na unapaswa kutambua hilo.
Shenzi mkubwa wewe, na uondoke kwangu. Oh, pole rafiki yangu, karibu. Vipi, umekutwa nini tena shoga yangu?
Mume wangu amerudi amelewa sana, tumepishana kidogo tu akaanza kunipiga.
Karibu kwanza, njoo tukae, afu tujue nini la kufanya. Wewe unaweza ukaenda tu.
Niondoke?
Kwani kuna ambacho unakisubiri?
Hapana.
Basi nenda.
Sawa sawa. Mgeni. Pole. Mi naenda.
Nenda sasa.
Oya, oya. Oya babu.
Vipi kwani?
Tumepigwa, mmelala wakati tumeibiwa hapa wanangu. Oya babu, tumeibiwa hapa, mimi nawaamsheni bado mmelala tu wakati mnaona tumepigwa kabisa. Yaani mwenyewe wanangu sijui mnakuaje. Oya babu, tumepigwa humu. Tumeibiwa wanangu, ile manzi hayupo, simu yangu hamna.
Kwani vipi?
Hivyo ni bwege. Mimi nazungumza habari tumepigwa hapo na niuliza vipi?
Mimi simu yangu hii hapa. Wa simu zangu zote mbili wanangu sizioni.
Oh, dem sio mtu mzuri. Ashatuibia simu zetu zote.
Sasa mbona majanga?
Tunaona mlango uko wazi.
Oya, jaribu basi kuibipu namba yangu mwanangu. Inawezekana zikiwepo tu humu ndani. Mbona kwako ipo?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Tushapigwa wanangu.
Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine nafasi nyingine.
Sister, what is wrong?
Hamna kitu mdogo wangu. Sema tu usiku sijalala vizuri.
Ila kweli, maana jana nilimwonea huruma yule rafiki yako.
Yaani mimi ndio maana wanaume walevi siwapendi kabisa.
Bora hata awe mlevi lakini asiwe mkorofi.
Ni wachache wako hivyo. Wengi wao ni wakorofi, malaya alafu walevi. Na usiombe sasa ukuta anavuta na misigara. Ndio balaa kabisa.
Hebu tuamke, mimi nahisi njaa. Tuandae breakfast, mambo mengine yaendelee.
Haya, wewe nenda kaandae chai, mimi nabaki nafanya usafi huko.
Sawa.
Dadi, hivi jana tulivyokuacha hujatumia chochote kile?
Chochote kama nini?
Pombe au yani kitu chochote cha kuchangamsha akili.
Kwa nini unasema hivyo?
Naona tangu jana tulivyorudi haupo sawa.
Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu?
Hapana dadi, sina maana hiyo. Mimi nimeuliza tu kwa vile nimeona upo sawa. Shida nini?
Hamna. Mimi mbona nipo kawaida tu. Labda jana ulivyotoka na Raji, hivyo vitu mlivyokunywa huko ndio vinakusababisha uone hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha mimi jana nilikuwa nimelewa?
Ndiyo, inawezekana. Si mlikunywa? Na ninavyokujua wewe, ulikunywa zaidi kuliko Raji. Maana namjua Raji, sio mnywaji kivile.
Kwa hiyo mwanao unamtetea. Yeye sio mnywaji sana, mimi ndo mlevi.
Hapana, simaanishi hivyo. Ila wewe unakunywa zaidi ya Raji.
Ungejua basi Raji ndo amekunywa kuliko mimi.
We, mimi nakujua wewe, we ni kalevi.
Vipi mdogo wangu kuhusu chuo? Maana nimeongea na mzee kaniambia utaniambia.
Mimi nimeamua kusomea hapa hapa Tanzania sis.
Nje pamekushinda mdogo wangu?
No, hapajanishinda. Ila nahitaji kusomea hapa hapa Tanzania ili nifanye mambo yangu mengine.
Oh. Mimi nilikuwa na shauri. Kwa nini sio kamalizia chuo pale mimi nilipo?
Exactly. That is good idea. Hata dad aliwaza hivyo. Tena lecture mwenyewe sister yangu. Mbona raha? Nimelipokea tena kwa mikono miwili. Give me five.
Sasa naona prosesi zenyewe za chuo zianze mapema. Maana chuo chenyewe kimekaribia kufunguliwa.
Sawa, hamna shida. Wewe ongea na mzee.
Yaani badala ongee naye wewe muhusika, unataka mimi ndo niongee naye?
Sasa wewe si ndo dada mkubwa jamani.
Okay, nitaongea naye.
Hayo ndo mambo, ndo la kuwa na dada. Excuse me.
Ile yote umeyataka wewe Benli.
Nimeyataka mani?
Wewe si ndio umemkota mtu wako jana usiku?
Nilikwambia demu achana naye, uko unang'ang'ania. Umeona matokeo yake sasa? Sio unaniangalia hivyo. Wewe ndio umesababisha. Sasa watu tumeshaibiwa sasa.
Wewe umeibiwa nini mwanangu? Wewe umeibiwa nini? Mimi nimeibiwa simu yangu hapa. Bora basi ataongea huyo chiki ambaye ameibiwa simu zake mbili, ameibiwa na pesa. Wewe umeibiwa nini? Kimeo chako si chapo chini. Kuja kutuletea mambo ya kijinga.
Oya oya, kausheni wanangu, hakuna haja ya kuzozana. Kosa ishatokea tayari. Kilichobaki sasa hivi tufikirie tunafanyaje, ndio kitu pekee ambacho kimebaki.
Ehe, pamesha kucha.
No sis, naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Wa kike wa kiume? Nisije kaa kama jana.
Wa kike jamani.
Aya, safari njema. Wahi kurudi.
Sawa madamu, umeeleweka. Bora ulivyokuja kunichukua rafiki yangu.
Nilijua tu ushakuwa mtoto wa Ulaya, maana kama ningeanza kukuelekeza mitaa huku lazima tu ningekuvuruga. Ndio maana nikamwambia bodaboda akuache huku.
Umefanya vizuri best.
Alafu unajua nilikumisi wewe. Yaani nilikumisi, maana nilikuwa naona tu posti zako huko mitandaoni. Aisee, kweli mbele ni mbele tu.
Jamani, mbona kawaida tu.
Kawaida? Kawaida wapi? Yaani unataka kufananisha huko nje na hapa kwetu Bongo?
Ni sawa, lakini hata huku Bongo ni pazuri pia.
Sawa, lakini huwezi kufananisha na huko nje.
Sijakubishia.
Alafu yani kwa ninavyokujua wewe, lazima tu utakuwa umepata mzungu mmoja hivi.
Chuzen bana. Sa mzungu mi wa nini?
Yaani mimi niwe huko Ulaya alafu ni date na black mwenzangu? Wewe hapana, labda sio mimi. Mimi lazima niwe na mzungu fulani hivi, mzungu mwenye hadhi zake. Sijui unanielewa wewe?
Kwa nini usiwe na black mwenzako?
Mambo kubadilisha ladha, shosti. Upo?
Chuzen bana, hebu achana na hayo mambo.
Ndio hivyo shoga yangu.
Okay, twende nyumbani kwako basi.
Oya wanangu, mimi sielewi. Yaani hapa nilipo sina hata mia mbovu mfukoni.
Si bora wewe mwanangu. Mimi hela yenyewe mshondo ametoka kunitumia juzi tu hapa. Sijui hata namwambia nini.
Sasa tunafanyaje? Maana mimi kutumboni tayari njaa ishaanza kuniuma.
Yaani wewe jamaa. Yaani unaona waza kula tu badala ufikirie jinsi ya kuipata pesa.
Sasa mwanangu, mimi naanza vipi wakati nje inaniuma?
Mimi mwenyewe hela sina. Kwa hiyo mpaka nirudi home nikachukue kadi.
Sasa mwanangu, si tuanze tukachukue?
Shida mshua atakuwepo nyumbani na mimi sitaki kuonana naye.
Wewe mnige simu yako hapo nichekeche kwa mshangazi mmoja hivi tupate hela kuanzia siku kwanza.
Sasa ndo maneno. Sasa hiyo namba utaipata vipi wakati simu una?
Tulia mdogo wangu. Sisi namba za watu muhimu watu tuna save hapo.
Una kitu bro, utafika mbali.
Huyu jamaa hii namba amepata wapi? Alafu ameisave Sugar. Hapa lazima kutakuwa kuna kitu kinaendelea.